Hofu imetanda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kutokana na ugonjwa wa malaria. Mwanafunzi mmoja katika shule ya upili ya wasichana ya Sing'ore alifariki baada ya kuugua ugonjwa huo, huku wengine 6 wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Iten. Serikali ya kaunti inasema kuna uwezekano ugonjwa huo utawaathiri wengine kwa sababu shirika la kusambaza dawa KEMSA halijapeleka dawa za malaria zilizoagizwa miezi miwili iliyopita. Kulingana na naibu gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Kipkorir, ugonjwa huu umewaathiri zaidi ya wakazi wa eneo la Marakwet Mashariki na wanahitaji dawa kwa dharura. Mchamko wa ugonjwa huo pia umefika katika shule ya St Patrick Iten.
We receive many cases, and most of them have been treated and discharged in not only our referral, but in our dispensaries, in our health centers, and even in our sub-county hospitals.
The situation right now is not very bad. We had 6 students who we treated for malaria. We have discharged 4. 2 are still in the wards, but they are going to be discharged probably today or tomorrow. We lost 1 student from Sing'ore Girls. That was on Friday last week.